Siku 500 za vita huko Ukraine na mustakabali wake. Vita vya Ukraine vimepitisha siku 500 tangu kuanza na hakuonekani matarajio ya kumalizika vita hivyo vya umwagaji damu barani Ulaya. Vita hivyo ambavyo awali ilidhaniwa kwamba huenda vingechukua muda mfupi na kumalizika haraka, sasa vimekuwa mapigano ya kijeshi ya muda mrefu na ya umwagaji damu. Rais Vladimir Putin wa Russia Alhamisi ya Februari 24 mwaka 2022 alitangaza kupitia hotuba aliyoitoa kwa njia ya television kwamba vikosi vya jeshi la nchi hiyo vitatekeleza operesheni maalum ya kijeshi kwenye eneo la Donbas. Baada kidogo ya kutangaza operesheni hiyo ya kijeshi, Putin alitaka Ukraine isifanywe ya kijeshi na akatoa wito kwa wanajeshi wa nchi hiyo kuweka chini silaha zao. Kwa utaratibu huu, Moscow ilichukua hatua baada ya kutoa indhari kadhaa kwa viongozi wa ngazi ya juu wa Ukraine, ikitaka nchi hiyo isijiunge na NATO na kuitaka iheshimu haki za raia wa Kirusi wanaoishi huko Donbas. Na baada ya Kiev kupuuza tahadhari hizo za Moscow, Rais Joe Biden wa Marekani alitoa taarifa baada ya hotuba ya Rais Vladimir Putin, ambapo aliitaja Russia kuwa inahusika na vita vya Ukraine na maafa makubwa ya vita hivyo, licha ya kwamba Washington ilipuuza kwa maksudi mchango wake mkubwa na wa moja kwa moja katika hali mbaya ya sasa huko Ukraine. Matukio mengi ya kisiasa na kijeshi yamejiri katika vita vya Ukraine, lakini tunaweza kusema kuwa mafanikio muhimu zaidi ya Russia katika vita hivyo. Lakini tunaweza kusema kuwa mafanikio muhimu zaidi ya Russia katika vita hivyo, licha ya kuuliwa idadi kubwa ya watu na kuangamizwa zana nyingi za kijeshi, ni kuunganishwa rasmi majimbo manne ya Russia ambayo ni nukta muhimu katika mchakato wa vita vya Ukraine. Vita vya Ukraine pia vinaweza kutathminiwa kuwa ni matokeo ya nia mbaya na tabia ya kupenda vita ya nchi za magharibi mkabala wa Russia. Ukweli ni kwamba operesheni ya kijeshi ya Russia dhidi ya Ukraine bila shaka ni jibu la Moscow kwa chokochoko za kupenda vita za nchi za magharibi kupitia njia ya kuichochea Ukraine kuwa mwanachama ndani ya muungano wa kijeshi wa magharibi NATO na kuibua vitisho dhidi ya usalama wa taifa wa Russia. Russia ilichukua hatua hiyo baada ya jibu hasi la Marekani na NATO kwa maombi ya kimantiki ya Moscow ambayo ilitaka kutounganishwa Ukraine katika shirika la NATO na kuondoka wanajeshi wa shirika hilo katika mipaka ya mwaka 1997, yani kabla ya kuanza mchakato wa nchi za Ulaya Mashariki na Kati wa kuomba wanachama katika jumuiya hiyo. Shahidi unaonyesha kuwa NATO na Marekani baada ya kipindi cha vita baridi taratibu zilianza kudhihirisha misimamo ya uhasama dhidi ya Russia, zikifanya juhudi za kuidhoofisha nchi hiyo. Sasa Marekani na NATO zinavichukulia vita vya Ukraine kama fursa ya aina yake ya kuisambaratisha Russia kijeshi, kiuchumi na hatimaye kisiasa, na wakati huo huo kudidimiza uhalali wa rais wa nchi hiyo Vladimir Putin. Kwa muda sasa, Marekani imekuwa ikifanya kila iwezalo ili Russia isisambaratike na hata kuigawa nchi hiyo. Wasiwasi wa viongozi wa serikali ya Marekani kuhusu silaha za nyuklia za kistratejia za Russia na hatua ya Vladimir Putin ya kukabiliana na sera na mienendo ya kibeberu ya Marekani katika pembe mbalimbali duniani, muhimu zaidi ikiwa ni hatua ya Russia na China ya kuchukua nafasi ya mfumo wa kimataifa wa kiliberali wa magharibi duniani, vimeifanya Marekani kutumia kila fursa iliyoko mbele yake ili kupunguza uwezo na nguvu ya Russia. Ni dhahiri shahiri kuwa kwa kuzingatia sera na mienendo ya magharibi na hasa Marekani, uwezekano wa kuendelea na kupanuka zaidi vita huko Ukraine umeongezeka zaidi kuliko huko nyuma. Jambo muhimu ni kwamba katika uwanja wa siasa za ndani za Marekani kuna upinzani mwingi kwa sera ya serikali ya Joe Biden kuhusiana na vita vya Ukraine. Robert Kennedy Jr., mgombea wa kiti cha urais nchini Marekani mwaka 2024, ambaye pia ni mpwa wa John F. Kennedy, rais wa zamani wa Marekani, anasema Washington imegeuza mgogoro wa Ukraine kwa vita vya niaba kati ya Russia na Marekani. Kennedy amesisitiza kuwa Marekani ilitaka kuanzishwa vita huko Ukraine kutokana na sababu zilizobainishwa na Biden, na lengo halisi la vita hivyo ni kuiondoa madarakani serikali ya Russia. Washington na waitifaki wake wa magharibi hadi sasa wameipatia Ukraine silaha na zana za kijeshi zenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 100, na kwa utaratibu huo kuandaa mazingira ya kuendelea vita hivyo kwa muda mrefu na kuharibiwa pakubwa nchi hiyo kubwa ya Ulaya Mashariki.
Katika hatua ya karibuni, Marekani imepanga kuipatia Ukraine shehena kubwa mabomu ya vishada katika fremu ya kifurushi cha msaada wa silaha wenye thamani ya dola milioni 800 kwa serikali ya Kiev. Silaha hizo zilizopigwa marufuku kwa kuzingatia athari na maafa yake makubwa kwa binadamu zinatumwa Ukraine kwa lengo la kuua idadi kubwa ya wanajeshi wa Russia na kuangamiza zana za kijeshi za nchi hiyo. Wakati huo huo, kwa kuzingatia kuwa silaha hizo ambazo zinasambazwa ardhini katika muundo wa risasi ndogo ndogo si tu kuwa zinadumu kwa muda mrefu, bali pia ni hatari na tishio kubwa kwa raia wa kawaida. Katika hatua ya karibuni, Marekani imepanga kuipatia Ukraine shehena kubwa. Ni wazi kuwa taathira mbaya za mabomu ya vishada zilipelekea kuanzishwa mkataba wa marufuku mabomu ya vishada uliosainiwa mwaka 2008, na hadi kufikia sasa nchi 11 duniani zimejiunga na mkataba huo na nyingine 12 zimesaini hati ya mkataba huo, lakini bado hazijapasisha mkataba huo. Colin Hackett Cahill, naibu waziri wa ulinzi wa Marekani katika masuala ya siasa, amekiri kwamba mabomu ya vishada yatakayotumwa na nchi hiyo huko Ukraine huenda yakasababisha vifo vya raia wengi, lakini anasisitiza kuwa jambo baya zaidi kwa raia wa Ukraine ni kuiona Russia ikishinda vita hiyo. Uamuzi wa Marekani wa kutuma mabomu ya vishada nchini Ukraine umepingwa vikali na hata nchi wa itifaki wa Washington kama Ujerumani, Uingereza na Hispania. Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Russia, amezungumzia uamuzi wa rais wa Marekani wa kupeleka mabomu ya vishada nchini Ukraine na kusema Joe anayesinzia mchana anataka kuanzisha vita vya aheri zamani. Azma Biden ya kutuma mabomu ya vishada nchini Ukraine inaiweka dunia kwenye ncha ya hatari. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, msemaji wa Wizara Mambo ya Nje ya Iran ameashiria mpango wa Marekani wa kutuma nchini Ukraine mabomu yaliyopigwa marufuku ya vishada na kusisitiza kuwa Washington inafanya kila iwezalo ili kuhakikisha kuwa vita vya Ukraine havimaliziki haraka. Shirika la habari la IRNA limemnukuu Nasser Khan, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, akisema hayo katika ujumbe aliotuma kwenye mtandao wa Twitter na kuongeza kuwa Marekani kutuma mabomu ya vishada nchini Ukraine kunaonesha namna Washington ilivyojitolea kwa dhati kufanya mgogoro wa Ukraine kuwa mpana zaidi. Ijumaa ya juzi, mshauri wa usalama wa taifa Marekani Jack Sullivan alithibitisha kuwa Washington imeazimia kutuma silaha hizo haramu nchini Ukraine ndani ya siku chache zijazo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amesema hatua ya Marekani kutuma silaha hizo haramu Ukraine ni mfano mwingine wa wazi unaoonyesha hulka ya kupenda kuvuruga uthabiti wa Marekani na kwamba hakuna shaka mpango huo utashadidisha umwagikaji wa damu na uharibifu zaidi. Mkataba wa kupiga marufuku silaha za vishada ulianza kutekelezwa mwaka 2010 na tayari nchi zaidi ya 100 duniani zimesaini mkataba huo. Hii ni katika hali ambayo waitifaki wa Marekani katika shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO zikiwemo Uingereza, Kanada na Uhispania zimepinga mpango huo wa Washington wa kutuma silaha hizo haramu nchini Ukraine. Aidha, Russia na Umoja wa Mataifa zimekosoa mpango huo wa Marekani wa kutuma silaha haramu za vishada nchini Ukraine. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch hivi karibuni lilitangaza kuwa lina ushahidi mpya unaoonyesha kuwa jeshi la Ukraine linatumia mabomu ya kutega ardhini yaliyopigwa marufuku dhidi ya raia. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Moscow yasema juhudi za kuhuisha uhusiano kati ya Uturuki na Syria zinaendelea. Mjumbe maalum wa rais wa Russia huko Syria ametangaza kuwa juhudi za kuhusisha uhusiano kati ya Uturuki na Syria zinaendelea ili hatimaye marais wa nchi mbili hizo wakutane na kufanya mazungumzo. Alexandra Lavrentiev, mjumbe maalum wa Rais Vladimir Putin wa Russia katika masuala ya Syria, amesema kuwa baadhi ya matatizo katika njia ya kuhuisha uhusiano huo ni pamoja na suala la kuwepo kijeshi Uturuki katika ardhi ya Syria. Kuhusu mashauriano katika ngazi ya upatanishi wa Moscow kati ya Uturuki na Syria, Lavrentiev ameongeza kuwa hakuna ucheleweshwaji wowote katika mchakato huu, bali mchakato huu unapiga hatua kila mwezi. Amesema awali mazungumzo yalifanyika katika ngazi ya wataalam, kisha vikao vya pande tatu vya mawaziri wa ulinzi na kisha mawaziri wa mambo ya nje ambao waliwapa jukumu manaibu wao kuandaa ramani ya njia. Mjumbe maalum wa rais wa Russia katika masuala ya Syria ameongeza kuwa kazi kubwa inayofanywa sasa ni kuanzisha ramani ya njia ambayo itawasilishwa kwa marais baada ya matokeo kukamilika, na kisha mkutano utafanyika kati ya marais Vladimir Putin na Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki na Bashar al-Assad wa Syria.
Kwingineko ni kwamba Biden amewasili London na ajenda kuu ya mazungumzo yake na viongozi wa UK ni vita vya Ukraine. Rais Joe Biden wa Marekani amewasili mjini London, Uingereza, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya safari yake barani Ulaya. Kwa mujibu wa IRNA, katika safari hiyo fupi, Biden atakutana na Waziri Mkuu Rishi Sunak na Mfalme Charles wa Tatu wa Uingereza. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, vita vya Ukraine vitakuwa ndio ajenda kuu ya mazungumzo ya rais wa Marekani na viongozi wa London. Kisha Biden atasafiri hadi Lithuania kushiriki mkutano wa shirika la kijeshi la NATO na hatimaye ataelekea Finland, nchi wanachama mpya wa shirika hilo. Safari ya Biden mjini London inafanyika huku Marekani na Uingereza zikionyesha kutofautiana juu ya mpango wa kuipatia mabomu ya vishada serikali ya Kiev. Rishi Sunak alitangaza siku ya Jumamosi kuwa nchi hiyo haiungi mkono uamuzi wa Washington wa kutuma mabomu ya vishada nchini Ukraine. Na hii ni katika hali ambayo Marekani inapanga kutuma mabomu ya vishada nchini Ukraine katika mwendelezo wa hatua ya kuiunga mkono Ukraine. Ikumbuke kuwa mkataba wa zana za vishada ni mkataba wa kimataifa unaopiga marufuku aina yoyote ya utumaji, usafirishaji, uundaji na urundikaji wa mabomu hayo. Haijabainika kama masuala ya kupeleka mabomu ya vishada nchini Ukraine litajadili katika mkutano wa viongozi wa Marekani na Uingereza au la. Kwingineko ni kwamba Korea Kaskazini inasema kutumwa nyambizi ya nyuklia za US kunazidisha hatari ya vita vya nyuklia. Korea Kaskazini imelaani mpango wa Marekani wa kutaka kupeleka nyambizi iliyobeba makombora ya nyuklia kwenye maji karibu na rasi ya Korea, ikionya kuwa hatua hiyo inaweza kuchochea mzozo mbaya wa atomic. Katika taarifa iliyotolewa na shirika la habari la Korea KCNA mapema leo, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini amesema mpango wa Washington uliokubaliwa na viongozi wa Marekani na Korea Kusini wakati wa mkutano wa Aprili utaanzisha uwekaji wa silaha za kimkakati za nyuklia za Marekani katika peninsula ya Korea kwa mara ya kwanza tangu 1981. Msemaji huyo ambaye hakujitambulisha jina lake amesisitiza hii ni hali ya hatari sana, kwani italeta mvutano mbaya zaidi wa kijeshi wa kikanda na inaweza kuchochea kivitendo mzozo mbaya zaidi wa nyuklia. KCNA imeongeza kuwa mpango huo wa Marekani ni ulaghai wa nyuklia wa kutaka kuirubuni kimabavu Korea Kaskazini pamoja na nchi za kikanda na unatoa tishio kubwa kwa amani na usalama. Taarifa Korea Kaskazini imebainisha kuwa hatua za baadaye za Marekani ndizo zitakazoamua juu ya kuwepo hali mbaya katika eneo la peninsula ya Korea au la ambayo isingependelewa itokee na mtu yeyote yule, na kwamba Marekani ndiyo itakayowajibika kikamilifu ikiwa hali yoyote isiyotarajiwa itajitokeza. Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol walikubaliana mjini Washington mwezi Aprili kwamba nyambizi ya makombora nyuklia yenye silaha za nyuklia Marekani itazuru Korea Kusini. Nyambizi ya nyuklia Marekani yenye uwezo wa kubeba makombora ballistic iliwasili katika bandari ya Busan nchini Korea Kusini mwezi uliopita wa Juni. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Uturuki anasema kuna haja kwa umma wa Kiislamu kuungana na kuwa na mshikamano ili uweze kukabiliana na vitendo vya chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu vilivyoshtadi katika nchi za Magharibi. Rais Recep Tayyip Erdogan ameashiria vitendo vya kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu na matukufu mengine ya kidini na kueleza kuwa kitendo cha kuvunjiwa heshima kitabu hicho kitakatifu cha Waislamu huko nchini Sweden hivi karibuni hakikubaliki. Amesema shambulizi la chuki dhidi ya kitabu chetu Qur'an huko nchini Sweden katika siku ya kwanza ya sikukuu ya Eid al-Adha lilianika kiwango cha kutisha cha chuki dhidi ya Uislamu. Amesisitiza kuwa sisi wote Waislamu tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa vitendo vya aina hiyo ambavyo tumevilaani vikali hapo Uturuki havikaririwi popote pale duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya ulinzi wa anga katika mkoa wa Rostov vimerusha kombora la Ukraine katika eneo kati ya Donetsk, Rostov na Kamensk. Gavana wa eneo hilo Vasil Golubev ameripoti Jumapili na kuongeza kuwa hakuna majeruhi walioripotiwa. Vilevile katika eneo hilo hilo la kivita, kombora la Cruise limedunguliwa na vikosi vya ulinzi wa anga karibu na Kerch. Gavana wa Crimea Sergei Aksyonov ameripoti kupitia Telegram. Anasema kombora la Cruise limedunguliwa na vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi karibu na Kerch. Hakuna uharibifu wa hasara iliyoripotiwa, ameandika kwenye kituo chake cha Telegram siku ya Jumatatu. Mkuu huyo wa mkoa pia aliwataka wananchi kuwa watulivu na kuamini vyanzo vilivyothibitishwa pekee. Katika uwanja huo huo wa kivita, Nikwambie zaidi ya makombora 40 yamerushwa na wanajeshi wa Ukraine kwenye makazi katika mkoa wa Belgorod wa Urusi unaopakana na Ukraine wakati wa siku iliyopita. Hakuna majeruhi au uharibifu ulioripotiwa. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov amesema Jumapili. Anasema nchi kidogo za kijiji cha Mokraya Orlovka katika wilaya ya manispaa ya Gaivorovo ilipigwa na askari wa Ukraine. Makombora 10 yalipigwa, kuna mtu aliyejeruhiwa, hakuna uharibifu uliofanyika. Mashambulizi ya mizinga yaliripotiwa katika vijiji vya Ustinka na Zuravlevka 8 na makombora 5 yalirushwa mtawalia, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Kando na hayo, kulingana na Gladkov, makombora 3 ya risasi yalipigwa katika kijiji cha Dolgoy, makombora 7 yalifyatuliwa kwenye kijiji cha Vergovka, makombora 5 yalirushwa kwenye eneo la Novaya Tavolzhanka na 5 katika kijiji cha Murov. Kombora moja lilifyatuliwa katika kituo cha ukaguzi cha magari cha kimataifa cha Shebekino. Aliongeza, kifaa cha muda cha vilipuzi kilidondoshwa kutoka kwenye ndege isiyo na rubani ya adui kwenye kijiji cha Tsapovka na hakuna madhara yaliyoripotiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Katika uwanja huo huo wa kivita, nikwambie pia ghala la silaha la wanajeshi wa Ukraine kwenye makazi ya Shevchenko liliharibiwa wakati wa shambulio la anga. Msemaji wa mashariki wa Urusi Oleg Chekov amesema. Anasema ndege za washambuliaji ziliharibu ghala la risasi kwenye eneo la Shevchenko. Katika eneo la Donetsk ya kusini, vikosi vinavyoongoza vya vikundi vya vita vya mashariki vilimfukuza mshambuliaji wa Kiukraine Servonoe Oriaznoe na alilazimika kurudi nyuma baada ya kupata hasara kubwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.